Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na sasa tunatoa sehemu ya pili ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, na tutaangalia nafasi yake nyingine kiutendaji, na leo tunaangalia Roho Mtakatifu kama mtia nguvu. Roho Mtakatifu kama mtia nguvu. Na ukisoma neno la Mungu katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mtapokea nguvu akisha wajia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu, ni chombo kilichobeba nguvu. Nataka tutambue hivi kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini ni chombo ambacho ndani yake kimebeba nguvu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndani yake kuna nguvu. Katika ile Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo ndani ya Bwana kuna nguvu. Kwa hiyo ndani ya Bwana kuna nguvu. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo ndani ya Bwana kuna nguvu. Lakini angalia neno lingine katika Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13, anavyosema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake yeye anitiaye nguvu ni nani? Aliye ndani yako. Aliye ndani yako ni nani? Ni Yesu Kristo na Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Na ndani ya Roho Mtakatifu kuna nguvu. Kuna mahali unaweza ukapita ukachoka, lakini Roho Mtakatifu akakutia nguvu. Katika ile Isaya 40 ukisoma ule mstari wa 22 utaona neno pale ambalo litakusaidia zaidi. Kwanza kuanzia mstari wa 22 kusoma Isaya 40 kuanzia ule mstari wa 22, anasema huwapa nguvu hao wazimiao, huwapa nguvu wao wazimiao. Anasema vijana watachoka, wazee watachoka, vijana watazimia, bali wote wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo kama huwapa nguvu, hawezi kutoa kitu ambacho hana. Ndani ya Roho wa Mungu kuna nguvu. Hawezi kukupa nguvu ambazo yeye hana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea vinamaliza nguvu kwa watu wa Mungu. Kuna majaribu mengine ambayo yanatokea yananyonya watu nguvu za ndani. Ni vizuri mkamwomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba leo unipe nguvu, pasipo wewe sitaweza. Anakupa nguvu. Na nataka nikujulishe kwamba kuna mambo yatatokea ulimwenguni ambayo kama hauna nguvu hutaweza kuyastahimili. Na unanikubali kwamba hata kuna mambo mengine ambayo umeyafanya, watu wanakuambia umefanya, umekuwaje ukafanya fanya haya. Waambie kabisa sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yangu. Kwa hiyo tunatamani Roho wa Mungu akupe nguvu. Ndani yake amebeba nguvu, akishakuja anakuja na nguvu zake. Sasa kama umezimia ndani, unapewa hizo nguvu. Lazima usome katika Isaya 40 mstari ule wa 22. Kama umezimia, omba utiwe nguvu. Kinachochosha watu ni nini? Majaribu, misukosuko ya ulimwengu inachosha na kuumiza watu. Lakini sasa akishasema anakupa nguvu, anazo hizo nguvu. Katika Isaya 41 ule mstari wa 10 sema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, maana mimi ni nani? Ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Hawezi kukutia nguvu kama hana hizo nguvu. Tamani Roho Mtakatifu aingie ndani yako, na akishaingia ndani yako anaachilia nguvu alizobeba ndani yake, na unabadilika kabisa kiutendaji, na unaanza kufanya mambo tofauti na hapo mwanzo, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ndani yake amebeba nguvu. Roho Mtakatifu ndani yake amebeba kuwezeshwa, uwezeshaji huko ndani ya Roho Mtakatifu. Na nataka sasa wote wanaonitazama na kunisikiliza wakubali kupewa hizo nguvu, kwa sababu kuna mambo mnayafanya kwa nguvu zenu za mwili hayatafaa, lakini nguvu za rohoni kuna nguvu. Sasa nguvu za rohoni zina tabia ya kuongezeka na kupungua. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 80, nasema yule mtoto akakua, akawa akiishi maporini, akaongezeka nguvu, Kwa hiyo kama aliongezeka nguvu, anaweza akapungua nguvu. Kwa hiyo unaweza ukawa unanisikiliza, lakini nguvu zako za rohoni zimepungua. Sasa ukiingia kule kwenye Isaya 40 anasema kwamba humuongezea nguvu. Hawezi kukuongezea, maanake ni zimepungua, unazo lakini ni kidogo. Lakini sasa ukishamuita Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu karibu ndani yangu na naomba unitie nguvu katika hili, anakutia nguvu hizo. Au naomba uniongeze nguvu, anakuongeza nguvu. Kwa hiyo natamani watu wote waelewe Roho Mtakatifu ni chombo ambacho pia kimebeba nguvu. Lakini Roho Mtakatifu ni mjenzi. Roho Mtakatifu ni chombo cha ujenzi. Hiyo ndio nafasi yake nyingine kiutendaji. Roho Mtakatifu ni chombo cha ujenzi. Na unaweza kusoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa pili, wa tatu na wa nne. Anasema anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni chombo cha ujenzi. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, anavunja na kujenga nafsi yako. Kwa hiyo kama unavyoomba kwa kunena kwa lugha, kuna tabia ambazo zitakuwa zinavunjwa kwenye nafsi yako na unajengewa na unatengenezewa nafsi yako upya. Sasa kwa nini watu wako kwenye makanisa wanasema wameokoka lakini bado wanawaka tamaa za dhambi? Unajua ni kwa nini? Kwa nini watu wanawaka tamaa za dhambi? Kwa sababu wameokoka, wamekubali kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, maana yake kuna tabia anaziua ndani yako. Hizo tabia huwezi kuziondoa kwa kimwili, ni lazima Roho Mtakatifu aingilie kati aziue. Kwa mfano, unaweza ukakaa kwenye kanisa kabisa unasema umeokoka, lakini unasikia kiu ya pombe kabisa. Kuna kiu hazijafa ndani yako. Sasa unamhitaji Roho Mtakatifu kama chombo cha ujenzi ili avunje ile misingi ya ulevi ndani yako. Na unasema sasa inakuwaje mtumishi? Soma Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 7 mstari wa 38 inasema hata siku ile ya mwisho Yesu alisema kwamba yeyote aniaminie mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Haiwezekani maji yaliyo hai yatoke ndani yako utamani tena kunywa vilevi. Sasa anasema kwa nini inakuwa hivyo? Yule mwanamke aliyekutana na Yesu pale kisimani alikuwa na kiu. Yesu alimwambia mimi nina maji ambayo wewe ukinywa hautaona kiu tena. Kwa hiyo maanake Yesu alikuwa anamaanisha ndani yake Roho wa Mungu yuko, na neno atakalomwambia limebeba Roho, na huyo Roho ndani yake ana maji. Kwa hiyo huyo mama hataona kiu ya wanaume tena. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe umeokoka, lakini bado kuna tamaa ya zinaa inawaka ndani yako, kuna tamaa ya vilevi inawaka ndani yako, kuna tamaa nyingi ambazo hazijafa ndani yako. Lakini tamaa ni tunda la mwili. Kwa hiyo bado uko mwilini, hujahama mwilini ukaanza kuishi rohoni. Ndio maana sasa hizo tabia zinakutesa. Sasa mkubali Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Akishaingia ndani yako anakujalia kunena kwa lugha. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 15, Marko sura ya 16 mstari ule wa 15 inasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina lake watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kusema kwa lugha mpya ni unajaliwa na Roho Mtakatifu. Na katika kusema kwa lugha mpya ndio inarudi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 4 kwamba unaponena kwa lugha uongei na watu, bali unaongea na Mungu, na unapoongea na Mungu unaijenga nafsi yako. Nafsi yako inajengwa kwa nini? Unaweza kukuta una majeraha. Sasa majeraha yale yataondokaje? Ni lazima sasa umuhitaji Roho Mtakatifu na umwambie Roho Mtakatifu, nimesikia wewe ni mjenzi wa nafsi, jenga nafsi yangu, eiza ina makovu, eiza ina majeraha, eiza ina maumivu. Na akiingia, hiyo ndio kazi yake. Unashangaa kuna uchungu ulikuwa unausikia, lakini Roho Mtakatifu akiingia anaondoka na ule uchungu. Una machozi ya ndani ambayo hayaonekani mwilini, unalilia ndani kwa ndani, lakini Roho Mtakatifu mwambie leo, Roho Mtakatifu niondolee huu uchungu, Roho Mtakatifu niondolee haya machozi. Roho Mtakatifu ataingilia kati. Unanitazama lakini unajua kabisa kwamba kweli umeokoka, lakini kuna vitu unavitamani.
Katika siku za mwisho hali itakuwa mbaya sana, kwa sababu makanisa mengi watu watakuwa wanaenda kuabudu wako uchi. Sasa mwanaume ameumbiwa nini? Mwanaume anatamani kwa kuona. Mwanamke anaingia kwenye hisia zake kwa kushikwa shikwa hivi. Sasa vijana watamalizika wengi kwa sababu wana macho. Sasa mtu anaimba, kumbe ameokoka tu, lakini hajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini ukiona mavazi aliyovaa yanaamsha tamaa kwa vijana, yanawaasha tamaa za vijana. Sasa kijana ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, nini kitamkuta? Sababu kijana aliyejazwa Roho Mtakatifu kuna viungo vimekufa ndani yake. Na hii iko katika Wakolosai 3:3, mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Sasa kama kuna vitu tabia hazijafa, maanake Roho Mtakatifu anavyosema ni mjenzi wa nafsi, maanake kuna misingi anaivunja ndani yako, kuna kiu anazivunja. Anavunja kiu ya dhambi, anaweka kiu ya kupenda kusoma neno, kiu ya kuhubiri, kiu ya kumshuhudia. Ndio kazi zake Roho Mtakatifu. Na namsifu sana kwa sababu hata unayenisikiliza kuna kazi kubwa anaifanya ndani yako. Na nitaomba kwa ajili ya wale wote ambao kuna vitu wanatamani kuviacha hawawezi. Roho Mtakatifu aliye ndani yako aingilie kati na aanze kufanya kazi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Umetupa Roho Mtakatifu kama chombo cha ujenzi. Asante kwa kutupa Roho Mtakatifu kama chombo kilichobeba nguvu. Naomba Roho Mtakatifu uingilie kati ndani ya huyo anayenitazama na kunisikiliza, kwa sababu wapo wengi ambao kuna tabia za mwili zinawatesa watu, na wengine ni watumishi wa Mungu, lakini bado kuna hali ya dhambi, asili ya dhambi inawatesa. Roho Mtakatifu, tafadhali ingia kazini, vunja hiyo misingi ya dhambi, vunja hiyo misingi ya uovu ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa mbinguni mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho mwema na mwaminifu, na kushukuru kwa uaminifu wako, kwa sababu wapo watu waliochoka moyoni, wapo watu waliovunjika moyo, wapo watu ambao wako wananisikiliza wamezimia ndani kutokana na hali wanazozipitia. Naomba ukawatie nguvu, naomba ukawaongezee nguvu, Roho wa Mungu, waongezee nguvu katika jina la Yesu. Usiache wazimie katika njia kuu, usiwaache katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu za kukuwezesha. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nakualika, vunja kila misingi mibaya, vunja kila misingi mibaya, vunja kila madhabahu zilizoshikilia watu sasa, kwa jina la Yesu. Nguvu zako zishuke na nguvu zako ziingie ndani ya watu, kuvunja misingi yote ya kale na zijenge misingi mipya. Wewe ni chombo cha ujenzi. Roho Mtakatifu, ingia na uanze kufanya ukarabati kwenye moyo unaohitaji ukarabati, na uanze kujenga misingi ya kulisoma neno, misingi ya kuomba, misingi ya kusamehe, misingi ya kuachilia. Vunja misingi yote, kiu za dhambi zote zimezwe kwa nguvu zako, maana ndivyo ulivyosema katika neno lako, nina maji ambayo mtu akinywa hata una kiu tena. Kuna ambao wameokoka, Roho Mtakatifu, lakini wanateswa na hizo kiu. Hizo kiu zinawatesa, zinawasumbua. Ninaomba kupitia kipindi cha leo Bwana, ikawe ni mwisho, ukaondoe hizo kiu katika jina la Yesu. Maji yaliyo hai yakatimke, yakatibuke ndani yao kwa damu ya Yesu. Weka, weka, weka kinyaa cha dhambi ndani yao wanaonisikiliza na kunitazama katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakubariki. Nakubariki kwa msikilizaji, nakubariki kwa mtazamaji wetu, na naamini kupitia kipindi cha leo maelfu kwa maelfu yanakwenda kuguswa na yanakwenda kubadilika na kuokoka katika jina la Yesu, jina lenye nguvu nimeomba, amen. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0759044115 au 07 au 0676237816. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0759044115 au unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0676237816 ikiwa una jambo ambalo unahitaji ushauri wa kiroho au unahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya kipindi hichi kuendelea kuwa hewani. Nawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia akaunti yetu ya ya YouTube na wengine wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya sauti. Mungu awabarikini wote popote mlipo, kwani hii ni kazi ya Mungu na hii kazi ya Mungu haitamrudia bure. Mungu awabariki sana. Tutatoa sehemu ya tatu muda sio mrefu. Endeleeni kuwa pamoja na sisi. Amen.